I'm actually leaving. I'm leaving the country today. I'm out of here. I'm not even around. I'm not even gonna play with it. You know what I'm saying? Like, until everything gets good and you know what I'm saying, safe for LA.
Tyga ameweza kutibua vumbi kinomanoma huko Marekani baada ya kutangaza kuikimbia Marekani. Kutokana na hii changamoto ama hili janga la moto linaloendelea kule Los Angeles, Tyga ameweza kujitoa na kusema kwamba hawezi kuvumilia kukaa Marekani, lakini pia hawezi kabisa kukaa na kuchezea maisha yake. So kidesign kama ameweza kuwatema hivi raia kutokea Marekani, lakini pia mashabiki zake kutokea Los Angeles Marekani. Tumekuwa tunaona ama tumeona jinsi ambavyo Beyonce amejitoa baada ya kuchangia bilioni 6.3 za Kitanzania, lakini pia tumeona jinsi ambavyo Chris Brown ameiomba serikali ya Marekani iweze kuwasamehe wale wafungwa ambao wamekuwa wakijitolea kuokoa watu kwenye janga la moto kule Los Angeles. Lakini pia tumeona Travis Scott jinsi ambavyo amewashukuru watu wote ambao wanapambana kuzima moto huko Los Angeles. Lakini yeye Tyga ameweza kuzungumza na kusema kwamba hawezi kukaa Marekani mpaka janga hilo la moto litakapoisha. No. So nimeona watu wengi wamemkosoa Tyga, lakini pia wamesema kwamba yeye ni kama snitch tu, umeona licha ya watu kuweza kuumizwa na kuguswa, yeye ameamua kuwakimbia watu kwenye kipindi kigumu. Hebu nipe mtazamo wako, unaonaje uamuzi ambao amefanya Tyga kuikimbia Marekani, kuikimbia Los Angeles kutokana na janga la moto ambalo linaendelea kule Los Angeles? Mimi naitwa Middle Brain. Until next time, bye bye. Easy night.